My name is William Getumbe, hitmaker of Yesu ni Nyandue, na ningelipenda kurespond kwa Daktari Ezekiel Mutua. Na kuheshimu sana. Kitu cha kwanza, wewe ni senior wangu, wewe ni CEO wetu kwa MCSK. Na sasa nataka kurespond kwa kitu ambacho ulisema ya kwamba wimbo ambao nimeimba ni blasphemous. Mimi nimezaliwa katika kanisa. Namba moja, mimi ni MCSK member na wewe ndio mkubwa wetu. Ikiwa kulikuwa na jambo ambalo uliona katika wimbo wangu, hata kama ijaenda viral, hata kama vile ilianza tu kwenda, the first thing you would have done is call me, sit me down katika ofisi zako za MCSK, kwa sababu hiyo ni kazi yako kutuprotect sisi, kutuguide sisi na kutufundisha katika content creation ya tunafanya. Lakini wewe umeenda huko umerespond kwa media kwa sababu umeambiwa hii kitu ni blasphemous, so umerespond huko. So hiyo ni kitu ya kwanza nataka kukwambia. Namba ya pili, kabla hata sijaingia kuongea mambo ya blasphemy, namba mbili, wewe unalipa watu ambao wametrend. Saa hii mimi sijapata pesa zangu, hata mwenye ananishikia hii kamera ni MCSK member, hajapata pesa. Mnalipa, mnasema kwamba mnataka kulipa in span of 3 months. Hata kwa memati yetu ya MCSK inatakiwa watu wakilipwa wanalipwa equally, so it should be equal justice, equal rights, both msanii mwenye amehit na mwenye hajahit. Na kama wewe unalipa watu ama MCSK inalipa watu kulingana na kuhit, then mimi nimehit na wacha tutafute kuhit kwa njia zote ndio tujulikane, kwa sababu hata tukikaa huku nchini hatujulikani, wewe huwezi kutulipa ama MCSK haiwezi kutulipa. Angalia majina ya watu ambao uliita ama ulileta. Were you trying to do a public thing, a public show? There are many people who've not been paid. Why have they not been paid? Even me mwenyewe ungesema kwamba MCSK memba yetu huyu tumeshamlipa hata royalty. Wewe unanipiga mawe na hata hujanilipa, unaniweka katika umaskini. Haya, niingie kwa vitu ya blasphemy. Yesu Kristo mwenyewe aliuawa kwa sababu aliambiwa ame blaspheme. Ame blaspheme nini? Kwa sababu amejiita mtoto mwana wa Mungu. So what levels are you talking about blasphemy? Blasphemy iko na level gani? Kwa sababu wakati Yesu aliuawa ama alishtakiwa ama akawekewa mashtaka, aliwekewa mashtaka kwa sababu gani? And just because he said he's as the son of God. So if Jesus saying he's the son of God, na ikaitwa blasphemy, ama kuhubiria vile alikuwa anakaa na the poor, the Pharisee hawakutaka vile, eh? Ama kuponya mtu siku ya Sabato, hiyo ni blasphemy. What are you talking about blasphemy? Mapastors wengi, mabishop wengi leo hii wanasema wako na mimba, mimba ya Roho Mtakatifu. Oh, I am pregnant with visions. I am pregnant with miracles. Receive, tunatakiwa tukue pregnant with prayers. That word has been used, mimba imetumiwa over and over. And so I would like to tell you, so it's not a simple word ya kwamba hii neno ni mimi nimekuja. I'm only singing what they have been saying. But how do you get pregnant? How do you get pregnant? That is the word. Ni wao wakikwambia uwe na mimba ya Roho Mtakatifu, uwe na mimba ya ufunuo, uwe na mimba ya nini? How do you get there? I'm asking you. Eh? Si ni kunyanduliwa? Watu wanahubiri, mabishop na kila mtu anasema kwamba hey, pata mimba ya roho, pata mimba ya nini?
Mtu anapiga.
Sasa watu wanapokea mimba ya kiroho namna gani? Kwa sababu Yesu si mwanadamu, he is a spirit. And we are saying get pregnant with the Holy Spirit, get pregnant with miracles, get pregnant. Niko na mimba, nasikia ni mimi ni kama Hana, niko na mimba, I'm travailing in faith. Wewe unaongea nini bwana bishop, pastor, reverend, clergy people? Au wangekuwa watu wa kwanza kuambiwa waache kutumia hiyo maneno. So mimi nimetumia tu yale maneno ambayo wao wametumia, lakini nikaiweka kwa wimbo na wao wakaiweka katika mahubiri sermon. Tuelewane ya kwamba wherever mtu yoyote ana create content, tuna create content kwa mafumbo. Unanielewa? Tuna create content kwa mafumbo. So mimi nimeandika na nimekujibu Dr. Ezekiel Mutua na nimeweka katika writing na nimetuma mpaka kwa media houses kujidefend. So I'm not pulling down my song. It will stay there. Na pia nataka kushukuru watu wote ambao wameongea. Feedback ni nzuri.
By the way, hata ukiniita shetani, uniite umbwa, uniite everything, I really appreciate because hiyo ni feedback, part of feedback. Na mi kama mwanasaikolojia ambaye nimesoma Mount Kenya University, fanya counseling psychology, feedback is important. Na at the very same time people airing their problems and airing their anger ni njia moja ya kupona. Sasa nawashukuru, endeleeni kusubscribe, endeleeni hiyo wimbo itembee, itembee kabisa, tembea kabisa, na nawashukuru kwa sababu kama mnge respond haingeenda mahali. Nawashukuru pia Ezekiel, Dr. Ezekiel Mutua, thank you very much for your feedback. Mungu akubariki. Mimi tutakutana na wewe na pia unilipe pesa kwa sababu sasa nimetrend. Kama ulikuwa unalipa watu wa kutrend, mimi nisha trend. Every media house, thank you for airing it. Thank you kwa kunikosoa, asante kwa kunisupport, kunifundisha. Hii life ni kuguide. Lastly, iko ingine inakuja. Nyundo ya Yesu imesimama. This is William Getumbe, Yesu ni Nyandue. This is very important. Ninaitwa William Getumbe, Yesu ni Nyandue. God Almighty ako na nguvu za kujipigania. Hahitaji mwanadamu yoyote kumpigania. Mimi nashangaa sana watu wanafanya sijui ati oh, they are defending Christianity and religion. God is able. Mungu mwenyewe anaweza kujipigania. Sasa sijui mumechukua hiyo nafasi ya Mungu ati kupigania Christianity. Christianity belongs to God and God himself is able to kupigana hiyo vita. Kama kuna vita yote ya spiritual ama kuna spiritual warfare mahali fulani katika wimbo wangu ama katika kazi.
Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification and ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Eti mimi ndo yule mwenye ile hitmaker ya Yesu ni Nyandue, hitmaker hujai lipwa na sidhani kama utalipwa. Hii nyimbo watu wengi wamecomplain sana. Hii nyimbo watu wengi wameishtaki, my brother. Hata hivyo venye unasema huyo cameraman hajawahi hata kushika pesa kwa hiyo nyimbo. I'm not sure hata kama unaweza lipwa hiyo nyimbo, kwa sababu hiyo nyimbo imekuwa watu wengi. Kwa hiyo akaunti ya huyu mbaba guys, Mukiingia comment section imeoza, imeoza, imeoza. Hii nyimbo ni vile aliimba tu kwa Kiswahili. Guys, niliwaambia hata kama unatusi, ukitusi kwa Kiswahili YouTube haiwezi ika react kwa sababu ukumbuke hawa si watu wenye wako Kenya, ni watu wenye wako Amerika. Ni kizungu. Ukiongea kizungu ndo unapata wasanii wakubwa hapa Kenya, instead wakaimbe kizungu ama wakafanya video zao, vlog zao kwa kizungu, wanaongea kwa Kiswahili. Kwa sababu gani? Community guidelines huwa ukiongea kizungu basi maneno yako unayabana sana, kwa sababu huwa wako na wewe papa kwa hapa. Kwa hivyo hii nyimbo ya huyu jamaa haijaweza kufungwa kwa sababu yani aliimba Kiswahili, ana enjoy. Kwa hivyo analalamika huyu jamaa kwamba alisema hii ni nini, ni sijui ni nini. Huyu jamaa anatafuta famous by fire by force. Niliwaambia hata uvae nguo zako vizuri, kama Mungu amepanga kukufanya wewe ukuwe famous, utrend, utatrend tu. Hii nyimbo ingelikuwa imependwa na watu, saa hii huyu jamaa angekuwa ameitwa kwenye shajara. Unanielewa? Kama vile alivyoitwa yule Marakwet Daughter, ungekuwa umeitwa hata kwa hawa wa kufanya ma interview, but haujaitwa interview. Wenye wanakufanya interview ni hawa walala hoi, wenye hawananga viewers, hawananga likes, hawananga subscribers. Unanielewa? Hao ndo wanakuita ma interview, kwa maanisha nyimbo yako iko na kasoro.